Tunamtukuza Mungu kwa neema kubwa ambayo ameiachilia kwetu na baraka yake ambayo imesimama pamoja nasi. Tunamshukuru Mungu pia kwa kutupa mvua kwenye maeneo mengi ya mji. Tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Namuomba Mungu kwamba anga liendelee kufunguka, mvua inyeshe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulisema leo tutamalizia sehemu iliyobaki padogo kwenye habari ya kutafuta mema, kanuni za kupata mema na raha maishani. Zile kanuni 7 tutaweza kuzimaliza zote. Leo tutamalizia moja ya mwisho. Kama mnakumbuka vizuri, somo letu ni moyo ukichoka, tabia zitakazokusaidia kuweza kuendelea na safari. Sasa moja ya kanuni ambayo itakusaidia kuweza kupata raha na mema maishani ni ile ambayo tuliachia wakati tunasoma habari za Ruthu. Ile ambayo tuliachia wakati tunasoma habari za Ruthu, nasema usijionyeshe ila atakapokuwa amekwisha kula na kunywa. Ruthu sura ile ya 3 aya ya 3. Ndipo tulipoishia hapo. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu tuliweza kupanda Uchagani kwa ajili ya huduma ya wajane, na kwa neema ya Mungu tulihudumia wajane 57. Bwana asifiwe. Wale wanaotokea Marangu, Mamba, usharika wa Rauya, tulikuwa huko na nilikutana na ndugu wa huyu mama hapa. Ngoja nimsurprise kwamba nilikuwa na mama yake na dada yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Walifurahi kweli. Nawe watu wa maeneo mengine walinikutanisha na ndugu zao. Nikapata na neema ya kwenda kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Godwin Moshi, aliyekuwa idara ya uwakili kwenye ile diocese, ndiye muasisi wa bahasha zetu za ahadi. Yeye ndo alikuja na hilo wazo fresh. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, turudi kwenye somo. Anasema basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga. Walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Nataka uone kwamba ili upate mema na raha maishani, lazima ujue kuangalia ni muda gani sahihi wa kusema au kufanya unachotaka kufanya. Mambo mengi tulionayo ni mazuri, ila huwa tunayapeleka kwenye wakati mbaya. Nilitoa mfano mdogo tu hapa, baba amerudi amechoka, ndio unamfungulia tu mlango, yani hata salamu hamna nini, unaanza unajua ada za watoto hazijalipwa, mwalimu ameshaleta barua, sijui na hivi. Hiyo ada haitalipwa. Yani mtaishia kugombana tu. Shida ni muda ulioliwasilisha. Jambo lenyewe ni zuri, ila muda ulioliwasilisha. Kwa nini tunagombana na viongozi wengi? Kwa sababu mnataka msonge akiwa hapa. Yaani huko huko wewe umesimama tu mkono juu kainua. Mchungaji, hali ya usharika ni mbaya sana. Yaani huyo mchungaji atakavyokunyoosha utakaa usahau. Nini? Hujaangalia mahali sahihi pa kuliweka jambo. Sio kila kitu tunakisema kila mahali. Lazima ujue namna ya kuweka jambo lako katika mahali sahihi. Jina la Bwana lihimidiwe. Sasa tumekuwa na msongo wa mawazo, tumekuwa na uchungu na maumivu mengi ndani kwa sababu tuliwasilisha jambo isivyo sahihi. Bosi umeenda kumuona muda usio sahihi, mahali palipo ambapo sio sahihi. Matokeo yake anaanza kukuchukia. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini ulichokileta kilikuwa ni cha kujenga kabisa, ila ukusubiri. Jina la Bwana lihimidiwe. Mara nyingi unapata mawazo mazuri, lakini angalia wapi ninapenyeza wazo hili. Usiende tu.
Mtu mkuu haumsemi mahali popote, unamfuata mwenyewe mkiwa wawili. Ukimsema popote ni kana kwamba unakuwa unataka kutunisha na we msuli. Kwa hiyo lazima na yeye akutunishie msuli. Unapaswa kufanya bidii sana kusubiri muda mwafaka wa kusema jambo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Sasa nikuonyeshe kidogo mistari michache katika kitabu cha Esther upate hii hekima. Esther sura ya 4 aya ya 15 hadi ya 17. Esther sura ya 4 aya ya 15 hadi ya 17. Wakati wa Esther hakukuwa na kuhani, na ndio mahali pekee, kitabu pekee kinatuonyesha Mungu akimtumia malkia kwenye nafasi ya ukuhani kuwaombea wengine rehema. Mungu anamtumia malkia. Ndio mahali pekee, hatujaona mahali pengine Mungu akitumia malkia. Na sijui kwa nini kanisa alikutajwa wakati huu. Wanatajwa Waisraeli, anatajwa na malkia. Jina la Bwana lihimidiwe. Esther sura ya 4 aya ya 15 hadi ya 17 tunaandikiwa maneno haya. Anasema, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. Anasema, wende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, sile wala kunywa muda wa siku 3. Alafu anasema, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha tutaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake, akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka uone kwamba changamoto imekuja na wewe una cheo, una nafasi ya kusema na mfalme vizuri. Ila hata malkia naye hainuki tu kwenda kusema hivi, unajua watu wangu wanataka kufa. Kuna kimtu huku kinaitwa Hamani kimepitisha sheria kuwaua Israeli wote. We unanipenda kweli? Ametoka anaenda anawaambia, hebu fungeni, ombeni. Anatafuta nini? Na nafasi anayo na cheo anacho. Kwa nini asingetoka akaenda moja kwa moja? Anajua sio kila jambo unalisema popote. Kunahitajika utulivu, kunahitajika akili, kunahitajika kuangalia mazingira ya kusema. Sasa sisi tumeinuka tu alafu tukaanza kusema vitu, matokeo yake tumejikuta tunaharibu. Twende uangalie vizuri alipoanza kupata nafasi ya kukaa na mfalme, napo hakukurupuka tu kuanza kusema. Alikwenda taratibu, akaanza kulieleza polepole, hakwenda tu moja kwa moja. Anasubiri mpaka mfalme amekula na kunywa, awe ameshiba, amekaa mahali ambapo atasikia, ataelewa. Vitu vingi vimeharibika kwa sababu tulivisema wakati mtu hana utulivu wa kutosha. Jina la Bwana lihimidiwe. Aidha ulimwambia akiwa na hasira au ulimwambia akiwa na furaha sana, unaishia tu kusema sasa mbona mimi nimeongea lakini hata hanielewi. Sura ya 5 kianza aya ya kwanza. Sura ya 5 kuanzia aya ya kwanza. Tutateremka mpaka aya ya 8. Sura ya 5 kuanzia aya ya kwanza tutateremka mpaka aya ya 8. Tunaandikiwa maneno haya, anasema hivi: ikawa siku ya tatu baada ya ule mfungo, alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Tusome maneno hayo. Naye mfalme akamnyooshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Aya ya 3 tunaambiwa maneno haya. Mfalme akamwambia Malkia Esther, tusome wote, wataka nini? Nayo ni haja ulio nayo, utapewa hata nusu ya ufalme. Fikiri, yani mwanzo tu umeenda, swali unaulizwa unataka nini? Na una ndugu zako wanatakiwa kufa. Utasemaje hapo? Hata kabla hajaenda kwenye La pili mimi ningekuwa nishajibu. Si ndivyo tulivyo? Yaani wataka nini? Hapo hapo ilikuwa inatosha kumwekea break. Lakini Esther katulia. Nayo ni haja gani ulio nayo? Esther katulia. Alafu mfalme anaona mbona huyu mama hasemi? Anamwambia hivi, utapewa hata nusu ya ufalme. Kwa nini nimepigia haya maneno mstari? Hiki ni kisumbufu kikubwa sana, kwa sababu unaweza ukaacha ulilojia. Acha wafe. Kama ananipa nusu ya ufalme, wacha nichukue nusu ya ufalme. Shauri yao. Umeenda ukaombe kitu kwa mtu alafu ghafla anakupa kikubwa kuliko ulichokuwa unatazamia. Utaomba kile ulichokuwa unataka kuomba? Tunailisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ningekuwa mimi, pengine ningeacha Wayahudi wote wafe, nichukue nusu ya ufalme. Wengi huwa tunaangalia kwamba Esther alikuwa mzuri, ndio maana akamshawishi. Angalia na utulivu aliokuwa nao. Wachana na uzuri kwanza, maana ule uzuri ungesumbua. Israeli wangekufa, na kama wangekufa manake taifa zima lingepotea, wasingekuwepo leo. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Alafu utapewa hata nusu ya ufalme. Sikiliza huyu mama anavyojibu. Anajibu jibu ambalo ukilitazama kwa akili ya nyama hivi ya nje, yani ni jibu la kijinga kabisa. Twende tuone. Anasema hivi, Esther akasema, mfalme akiona vyema, tusome, na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Yani kuvaa kote huku umekuja kumwalika mtu kula. Chansi imefunguka upate ufalme, wewe unasema njoo ule. Kuna watu wanapotezaga fursa jamani. Anachotafuta ni nini? Anatafuta wakati sahihi wa kusema. Kama angelisema hapa, Hamani angemshinda. Maana mfalme akasema, ndio maana umevaa vizuri leo. Kuna makosa gani huko? Katulia, watu wangu wanataka kufa, we njoo ule. Isipokuwa amekwisha kula na kunywa. Mama anayetaka kupitisha jambo lake siku hiyo anapika pishi linanukia vizuri. Haendagi haraka. Yaani baba utarudi unapokelewa kule getini. Ujue tu tayari hapa. Hapa ndoano inatumbukizwa. Atakuleta mezani, utakula vizuri. Siku hiyo ndo anakumbushia na kile kijiko alichokulisha wakati wa harusi. Alafu baadaye unasikia hoja inashuka mezani. Ti. Na huna pa kukwepea. Unabaki tu sawa nitafanya mke wangu. Bwana asifiwe. Vijana wanaoteka mabinti wetu hawatekagi hivi hivi, wanawalisha kwanza, wanawanywesha kwanza. Chipsi kuku na Fanta Orange. Wakisha kula na kunywa. Mambo yoyote ya hekima kwenye maisha usiyapitishe tu hivi holela holela. Tafuta muda wa kutulia. Angalia mahali sahihi, mahali pa utulivu. Usitatue mgogoro wa ndoa yako hivi hivi tu kiolela. Umesimama tu hapo mlangoni, shauri yako wewe unijui mimi. Tafuta mahali pa utulivu. Amani itakuwepo, shwari itakuwepo, kwa sababu umelitafutia mahali sahihi, umelisema kwa taratibu, kwa upole. Jina la Bwana lihimidiwe. Esther anasema, we njoo ule. Mimi sina maneno mengi. Na mfalme lazima ashtuke. Huyu namwambia nusu ya ufalme nampa, yeye ananiambia njoo nyumbani ule. Akili inaanza kurudi kidogo, kuna nini? Maana yake liko jambo kubwa kuliko hili la ufalme. Bwana asifiwe. Haleluya. Twende taratibu. Biblia inasema hivi, basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esther alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esther. Wakaenda kula. Walipofika hapo, second chance. Anasema basi mfalme akamwambia Esther pale penye karamu ya divai, tusome wote, dua yako ni nini Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Mara ya pili chansi imefunguka. Wanasema mtu hasemi ukweli isipokuwa ameurudia zaidi ya mara tatu. Yaani muulize tu, mama fulani, jana uliposema hivi ulikuwa unamaanisha nini? Akisema leo ukiona kabadilisha maneno, ujue jana hakumaanisha. Subiri tena zipite siku kadhaa, muulize tena, hivi pale ulipokuwa unasema hivi ulikuwa unamaanisha nini? Ukiona karudia vile vile, ujue amemaanisha moyoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani wewe endelea kuliuliza tu. Kwa hiyo Esther alichokuwa anatafuta ni uhakika kwenye moyo wa mfalme. Anapewa nafasi ya pili tena. Sawa Esther, ulisema tuje tule. Haya, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme takupa. Angalia Esther anachojibu. Ile anasema hivi, Esther akajibu na kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vyema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu. Anasema, na tusome wote, aje tena mfalme na amani kwenye karamu nitakayomwandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema. We Esther, wewe unafikiri itatokea mara ya tatu? Anaita tena njoo ule. Asemi watu wangu wanakufa. Katulia nalo moyoni kimya, anatafuta upenyo sahihi. Ningekuwa mimi mara ya pili nisingepoteza. Hapo hapo anasema kama nimepata kibali, njoo ule tena. Lazima kichwa ya mfalme ikae sawa. Bwana asifiwe. Lazima tu mfalme huko ndani aone kuna nini la ziada? Nimekuja mpaka hapa, natoa tena nusu ya ufalme, bado huyu mama anasema njoo ule tena. Hakikisha umepata mazingira sahihi sana yaliyotulia, kiasi kwamba utakaposema jambo lisikataliwe, lisije likaonekana halifai. Ofisini hivyo hivyo, anza kuandaa mazingira. Ni kama ndege tu, ili iruke inaanzia mbali. Wewe usikurupuke tu hapa unataka kuruka, utarudi tena, watakushusha wakuweke hapa chini. Taratibu tokea mbali, ili ukija kusema hakuna mtu hata anakupinga. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Yaani kila mtu atasema ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi. Hapa wamemuonea, hapa wamemuonea. Lakini sio siku ya kwanza tu wamekuonea unaanza kelele, watakuongezea mzigo, utasulubiwa vibaya. Jina la Bwana lihimidiwe. Mimi nimekaa kwenye nyumba za kupanga, sijawahi kuona mwenye nyumba mgomvi, kwa sababu ninaenda tu kwa hekima na yeye. Nimeishi Moshi, baba mwenye nyumba nikiwa niko kwenye huduma, yeye ndo alikuwa anaenda kuwawekea kuku wangu chakula na kuwapa maji na kuokota mayai na kunitunzia kwenye tray. Nikirudi, hata kama nimerudi saa 5 usiku nimechelewa, mama mwenye nyumba atatoka ataniambia, umekula? Namwambia hapana. Anaenda kutoa hotpot yake, kwa mama wana chakula cha siri kinawekwaga, ananiletea. Kwa hiyo ni kama nilikuwa mtoto nyumbani. Na hata siku naaga naondoka, familia nzima inalia. Yaani kwa nini unaondoka? Ungeendelea kukaa hapa. Nini? Nenda taratibu tu. Unajua ni Krismasi, toa 20,000, nenda kwa mama mwenye nyumba, mama leo tule nyama. Unajifanya una roho ngumu, utaishi kwa shida. Kwa hiyo nimeona ka Krismasi kamekuja huyo, nikatoka na 30,000 yangu, nikakaa naye jikoni hapo kwenye kigoda tunapiga story, nikamwambia sasa kesho Krismasi, hebu tafute nyama nzuri tu. Taishi kwa amani. Umerudi na matunda, wewe pitisha tu hapo. Wewe unarudi na unajua utavimaliza, unakomaa navyo humo ndani mpaka vinaoza, wape na majirani.
Kesho watakufaa. Bwana asifiwe. Esther anatafuta hekima ya kupenyeza hoja yake. Haendi tu hivi hivi. Anaiwekea mkakati. Anaambaa taratibu ili wakati mzuri ndio aseme. Na iko moyoni na mchoma. Na anayesababisha wauawe naye anamuita njoo ule. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Wanasema adui muombe njaa, adui mpe chakula. Akisha kula lazima tu akuache. Nilisoma kwenye chuo ambacho wenzangu walikuwa hawanipendi kabisa. Mzee mmoja akaniambia, "Vipi, mbona ni kama unapitia changamoto?" Nikamwambia naona kuna hiki na hiki. Akasema, watu shida yao ni chakula tu. Cha kufanya ukitoka mjini nunua matunda mengi, weka mezani. Alafu mlango wa chumba chako uwe unaacha wazi. Kwa hiyo mtu atatoka, bwana kuna ndizi hapo, unamwambia chukua moja. Baada ya wiki wote ni marafiki zako. Hakuna atakaye kupinga hata kidogo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kuna namna ambayo tunahangaika kwenye haya maisha kwa sababu tunataka kufanya vitu kwa haraka sana. Hatusubiri, hatuviwekei mkakati. Matokeo yake tunajikuta maisha yamejaa msongo wa mawazo. Tumesongwa sana. Alipokuja mara ya tatu ndio Esther anamwambia sasa. Hamani anabaki anashangaa. Alafu hakuna mtu anaweza kugeuka, kwa sababu tayari ameshamleta mfalme mahali ambapo hawezi kugeuka akarudi nyuma. Lazima atafuata lile analotaka. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Nilishawahi kuambiwa kwamba wakati huo nilikuwa natunza sharika wa Tengeru, sisi tunaita parish. Nikasema kulingana na ukubwa wa mitaa iko mitano na iko mbalimbali mpaka Nduluma, sitaweza kukimbia kwa haraka, na nilikuwa na kazi nyingine ya ofisi. Kwa hiyo nikawa naongea tu na mchungaji mwenzangu, namwambia itabidi niombe pikipiki. Akaniambia wapi? Diocese hii upewe pikipiki? Sema he, haiwezekani. Akaniambia hapana. Nikamwambia basi sawa. Nilipotoka kaenda nikamwambia mke wangu, naomba nisaidie ninyooshe nguo yangu nzuri sana. Katoa fedha ya akiba nilionayo nikawahi mjini kama saizi. Alafu kaenda kuomba chakula cha mchana asubuhi hotelini. Ukiwa unaongea na mkubwa usiongee ukiwa na njaa. Ukiwa unaeleza hoja yako alafu miayo inakuja, utakosa. Kwa hiyo nikaenda nikashiba mapema. Alafu nikaenda kwenye kiti nikamsubiri askofu. Katoka nikaenda nikamueleza nilivyofanya kazi Jumapili iliyopita. Nikamueleza, alafu nikamwambia naona nahitaji pikipiki. Akasema hamna shida. Nenda kwa katibu, kuna pikipiki 4 kwenye container. Mwambie akupe moja. Kuna mtu kule amekaa anasema haiwezekani. Kumbe askofu naye amekaa anasubiri nani atakuja kwa hekima nimpe. Kuna mambo yapo tunayo tungeyapata, lakini kwa sababu hatujui namna ya kuyaendea na wakati wa kuyaendea tunajikuta tunakosa. Sikutumia hata nguvu nyingi. Vile alivyoniona tu niko serious, nimeielezea kazi, neema ikafunguka hapo hapo. Jina la Bwana lihimidiwe. Mambo mengi sana unaweza ukayataabikia ukakosa. Kijana anaweza kulalamika wazazi hawanipi hiki, hawanipi hiki. Unasemaga muda gani? Unasemaga kwa namna gani? Unasubiri wametulia au we unakuja tu? Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Nashangaa kuona jamii ya vijana wanainuka wanasema wazazi wamesema hivi, wametuzuia kufanya hiki. Uliendaje? Ulitembeaje kulielekea hilo jambo? Lazima utafute hekima kama alionayo Esther. Hekima ambayo Naomi anamwambia Rutu, tulia, usiwe na papara, kaa hapo. Ukiona amekula na kunywa ndio uanze kusogea. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Tuna dakika tu chache hapo, tumwambie Mungu atusaidie hii hekima tuwe nayo.
Najua unahitaji nyumbani, unahitaji ofisini, kila mahali kwenye maisha yako. Mwambie Bwana, nisaidie niweze kutembea mahali ambapo nitakuzalia matunda mema. Bwana asifiwe. Nikiona giza tupu, nipe nuru ya Roho, niongoze kwenye giza, mwenye kweli nanu. Nikiona giza tupu, nikiona giza tupu, nipe nuru ya Roho, niongoze kwenye giza, mwenye kweli nanu. Natafuta, natafuta raha Bwana, nitaona kwako. Nibariki, nibariki, unilinde niliye mtoto wako. Natafuta, natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, bariki, unilinde niliye mtoto wako. Nyanyua mikono yako namna hii, sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa hazina ya hekima uliyoiweka kwa Naomi na Ruthu, kwa Esta. Ee Bwana, ninaomba hekima hiyo kwenye maisha yangu, inifae nyumbani kwangu, inifae kazini kwangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba Mungu akusaidie hiyo hekima. Omba Bwana akusaidie hiyo hekima. Yawezekana kuna mahali umeharibu kwa sababu ulikuwa na haraka ya kwenda. Mwambie Bwana, mwambie Bwana akupe hekima tena, hekima ya kusubiri mpaka umepata wakati sahihi wa kusema, hekima ya kutengeneza ushawishi mzuri ili mambo mema yatokee, iwe ni kwenye familia yako, iwe ni kwenye kazi yako, iwe ni kwenye ajira ulio nayo, popote pale kwenye eneo la maisha. Kama ni kijana, kwa wazazi wako, neema ya Bwana ipite kwako. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, akufungulie hiyo hekima, akufungulie hiyo hekima, akufungulie huo utulivu, uweze kutengeneza njia ya kulielekea jambo, ya kwamba utakapolisema au utakapolitaja lipate kibali, lipate kibali, lipate.